Jamani ye, kwa mara nyingine tena huu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Kama mnavyojua kazi yetu ni kukutangazia, ni kukuambia, ni kukupasha kile kinachoendelea kujiri. Nikiamini sura hiyo si geni sana kwa sababu ni sura ambayo mara nyingi imeshapita hapa Grand Bwisengo TV, na nakumbuka mara ya kwanza kabisa ni namna gani tulivyoweza kutangaza habari za harusi yake, namna gani tulivyoweza kumchukua kwenye harusi yake, lakini pia ni namna gani alivyoweza kupitia hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza masuala ya biashara. Na leo tena kwa mara nyingine tumeweza kumleta baada ya kupata tangazo rasmi kutoka kwake. Huyu anaitwa ndugu Washington kama tunavyojua hapo akiwa na mke wake, lakini kabla mengine hata kwanza tuweze kuisoma tangazo tuliweza kuipata kwa pamoja, alafu maelezo yataendelea. Na tangazo yenyewe inaweza kusomeka kama ifuatavyo: Ndugu wapendwa katika Yesu Kristo, heri ya Jumatatu. Ningependa kukualika katika sherehe ya uzinduzi wa kanisa itakayofanyika hapa London tariki 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Anwani itatuma Jumamosi jioni, na ikiwa unahitaji usafiri nitumie ujumbe haraka ili niweze kukuweka kwenye ratiba ya kukuchukua. Uwepo wako ni wa thamani sana. Mungu akubariki kwa niaba ya chumba cha maombi. Ndiyo, hiyo ni aliko ambao Grand Bwisengo TV imeweza kuipokea kutoka ndugu Washington, ambaye kwa sasa ameamua rasmi kuweza kufungua kanisa na ameweza kushirikisha kwamba ingependeza sana kama Grand Bwisengo TV ingeweza kushiriki kwenye uzinduzi wa sherehe yake hiyo. Lakini kama mnavyoona kwamba kuna mambo mengi ambayo bado hayajawekwa wazi, Grand Bwisengo TV ikawa imeona kwamba iweze kumtafuta kwa ajili ya kuweza kumuuliza kwa undani zaidi. Na baada ya kuendelea kumhoji, hizo ni baadhi ya taarifa tulizoendelea kuzipata kutoka kwake, na tukawa tumeona kwamba si vibaya kuweza kuwatangazia kama kawaida yetu na kama ambavyo tumeweza kuombwa. Kama unavyoona hapo anasema kwamba the house of prayer ina maana chumba cha maombi, service times ina maana muda wa ibada. Anasema kwamba hapa ibada zao zitakuwa zinafanyika Sundays kuanzia saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 jioni pia, au itakuwa ni ibada za kuabudu. Lakini pia anasema kwamba siku ya posho Saturdays watakuwa wakifanya ibada kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 8 kamili jioni, kwamba itakuwa ni maombi. Lakini pia anasema hiyo Saturday saa 3 jioni hadi saa 4 jioni watakuwa na chuo cha Biblia ama Bible study. Lakini pia anasema siku ya 4 Thursdays kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili pia watakuwa na chuo cha Biblia ama masomo ya Biblia Bible study. Lakini pia anasema as contact us, ina maana wasiliana nasi. Alafu anasema assistant pastor, ina maana pastor msaidizi ni Martin Washington. Alafu anaweka namba zake pamoja na barua pepe. Anasema kwamba senior pastor, anasema ni Pastor Kristo. Alikuwa anaweka namba zake lakini hatukuweza kuruhusiwa kuzirusha namba zake. Lakini pia mwisho anakuja kumalizia na address, anwani ambapo kanisa lenyewe litakuwepo, lakini pia na address postale. Ndio kama kawaida tulitaka tu kukutangazia kama ambavyo tumeweza kuombwa kwamba tumekuwa na pastor kijana nchini London. Huyu aliyekuwa anasema kama unavyojua ni wako Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza batani nyekundu kwa kujiunga na familia yetu na ili uwe karibu kwa kuendelea kupata taarifa zaidi.